Nani?
Naitwa Mhina.
Wewe shabiki wa timu gani?
Da Young Africans wananchi.
Da Young Africans wananchi. Bwana wenzenu wameshinda jana ujue.
Wamebebwa.
Sawa, hebu tu kipindi ambacho ligi ilikuwa imesimama, wewe kwanza muuzaji wa magazeti hapa, biashara ilikuwa inaendaje?
Ili biashara ilipungua kwa sababu habari za michezo zilikuwa mara nyingi za nje au za timu ndogo ndogo ambazo labda Champions, lakini hata Champions nafikiri nayo ilikuwa imesimama. Biashara haikuwa nzuri, lakini madam ligi inategemea kuanza, imeanza jana na hata ligi za Ulaya zimeanza jana. Namshukuru Mungu, Mungu atafanya njia.
Sawa, baada ya Simba Sports jana kucheza, leo hii hapa, unafikiri biashara ilikuwaje hapa katika kijiwe chako? Baada ya Simba Sports jana kushinda, leo hii kulikuwa kuna mwamko wote wa ununuzi wa magazeti?
Nataka nikwambie ukweli. Mimi nina miaka karibia 4 na nafanya biashara kuuza magazeti. Endapo Simba ikishinda hata goli 10, wa mashabiki wa Simba ni wagumu sana kununua magazeti. Naongea ukweli. Na hata waandishi wa habari wananisikia huko waliko. Waandishi wa habari wa sport, wana sport, waandishi wa habari wa magazeti mengine yoyote, nataka niongee ukweli. Mashabiki wa Simba ni wavivu kununua magazeti. Lakini Yanga ikishinda au habari yoyote ya Da Young Africans, habari yoyote kuhusu wananchi, basi biashara inakuwa nzuri zaidi.
Bosi, bwana mambo vipi?
Bana, poa sana.
Upo vizuri?
Niko poa sana.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Liza Masai Msomi.
Tuambie matokeo ya jana umeyapokea.
Bwana, matokeo ya jana kwa sisi, kwa washabiki wa Simba sio jambo la surprise kwa kikosi ambacho sisi tunayo. Yaani kushinda imekuwa ni desturi yetu saizi. Mechi nne unafululiza tu unashinda unashinda. Kwa hiyo ni matokeo ambayo tuliyatarajia ukilinganisha Simba na timu ambayo tulikuwa tunakutana nayo pamoja na ugumu ambao ulikuwepo na chokochoko za mpira tulizo.
Matokeo kwanza umeyapokea?
Matokeo nimepokea kwa furaha sana. Nilikuwa naangalia mpira hapa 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 jirani. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumepata ushindi.
Mwelekeo wa timu yako sasa kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi tarehe 27 dhidi ya Bravos unauonaje?
Katika misimu yote minne Simba imekuwa ikiishia robo finali. Lakini kwa sasa tuna uhakika hatutaishia tena kwenye hatua ile ukilinganisha na wapinzani ambao tumepangwa nao au tuliokutana nao. Sio timu ngeni sana kwenye michuano hii ya Afrika. Lakini kwa ukomavu wa Simba wa miaka minne, uhakika hii ni finali sasa hivi blaza.
Hao Bravos walikuja hapa kucheza dhidi ya Coastal Union. Kwa namna ulivyowatazama wakati wakicheza na Coastal Union hawakutishi?
Hawakuwa tofauti na Pamba Jiji kwa sababu ni timu ndogo ukilinganisha na Simba alivyo. Kwa hiyo sio timu ambayo inanipa wasiwasi kwamba tutaifungaje au tutashindaje. Na bahati nzuri sana au niseme mbaya kwao ni kwamba tunaanzia nyumbani. Na hiyo ndio utamu na kuanzia kwa Mkapa hatokagi mtu rafiki yangu.
Umejipanga kwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishabikia timu yako?
Mapema, mimi ni mnyama brother. Sikai mbali na timu yangu.
Shabiki wa Yanga aitie neno kidogo tu, shabiki wa Yanga kidogo sana. Uzungumzie tarehe 26 unacheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Unafahamu kabisa mlicheza nao hapa katika misimu iliyopita na matokeo hayakuwa mazuri. Unafikiria tarehe 26 mambo yatakuwaje pale Benjamin Mkapa? Kidogo.
Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi hata kidogo. Kwa Lamoviki kila kitu kipo sawa. Nadhani maandalizi sasa hivi yanaenda vizuri. Timu yetu ipo vizuri. Wachezaji wote ambao walikuwa hapo kimataifa kwa wanachezea national team wamesharudi, wamerecover. Kwa hiyo nadhani ni kocha tu sasa kujua atumie mbinu gani ili tuweze kufanya kazi. Nadhani hata Ibenge mwenyewe anajua kabisa nini kinachotokea, ndio maana wasiwasi ni mwingi. Wananchi hatuna shida.
Hebu wakumbushe jina lako.
Emmanuel Noti, mwananchi.
Haya, asante sana. Bwana mwananchi ametoka kumaliza hapo akizungumzia mechi ya tarehe 26. Mimi na